Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, karibu kwenye kipengele cha fahamu kuhusu, kipengele ambacho tunakuwa tunakujuza ama kukufahamisha mambo mbalimbali ambayo pengine haukuwa ukiyafahamu hapo awali. Na leo hii kwenye fahamu kuhusu ninakuletea moja inayowahusu Waarabu. Mtaani kwako wapo pengine ama marafiki zako ni ndugu zako, lakini kuna vitu vingi ambavyo pengine haukuwa unavifahamu kuhusiana na Waarabu, na leo hii mimi Sabi Bless kutoka Habari Kwanza tunakuletea. Namba moja ni kwamba ufahamu kwamba Uarabu ama Arab ni neno linalowakilisha asili au utamaduni na wala sio rangi kama wengi tujuavyo. Kwa hiyo Mwarabu ama Arabu ni utamaduni, ni asili na wala sio rangi. Lakini namba mbili, fahamu ya kwamba dunia nzima kuna nchi 22 tu za Kiarabu, yaani waishipo Waarabu, ambazo ni Lebanon, Syria, Morocco, Misri, Tunisia, Iran, Iraq, Jordan, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Somalia, Djibouti, Comoros, Sudan, Palestina, Mauritania, Algeria, Oman, United Arab Emirates, Bahrain pamoja na Yemen. Yes, hizo ni nchi 22 tu ambazo Waarabu wanaishi. Lakini namba tatu, fahamu ya kuwa Waarabu wote sio Waislamu na Waislamu wote sio Waarabu, ingawa kuna kundi kubwa la Waarabu ambao ni Waislamu na wachache sana ndio Wakristo, Wayahudi na dini nyinginezo. Namba nne kuhusiana na Waarabu ni kuwa ni watu ambao wanaheshimu sana wazee na watawala wao. Kwa Waarabu ni mwiko sana kukosoa, kudhihaki ama hata kumfokea mtu aliyekuzidi umri au aliye mtawala wako. Wanaheshima yenye hofu kubwa yaweze ikawa kuliko taifa nyingine zote duniani. Namba tano ni kwamba sio mataifa yote ya Kiarabu vazi lao la utamaduni ni kanzu. La hasha, bali yapo mataifa ya Kiarabu ni nadra sana kumwona mtu kavaa kanzu, ambao mojawapo ni Syria, Misri na Lebanon. Lakini namba sita kuhusiana na Waarabu ni kwamba kwenye lugha ya Kiarabu ishara ya mwili, yani body language, ni kitu muhimu sana kuliko hata maongezi yenyewe. Fanya kutazama clips zao utapata kugundua hili kwamba kwa Waarabu ile body language kwao ni muhimu kuliko maongezi yenyewe. Namba saba ni kwamba lugha ya Kiarabu ni miongoni mwa lugha inayozungumzwa kwa mfanano katika mataifa yote karibia ya Kiarabu. Inamaanisha kwamba Kiarabu cha Misri na Kiarabu cha Oman na Kiarabu cha Algeria na Kiarabu cha Komoro vote vinakuwa vinafanana fanana hapo kati, hakuna utofauti mkubwa sana. Lakini namba nane ni kwamba sifa ya Waarabu katika ulaji wa chakula ni kutumia mikono, yaani no kijiko, no uma, no nini. Hata awe tajiri kiasi gani, dhana yake ya kwanza kwenye kula ni mkono wake. Sasa hatua hii imepelekea Waarabu kupenda kuwa na hoteli, migahawa yao mahususi. Kwa maana utakuta kwamba Mwarabu kama anaenda kula kwenye hoteli fulani ama kwenye mgahawa fulani, basi huwezi kumuona akihamahama migahawa, tofauti na sio Waswahili ama tofauti na watu ambao sio Waarabu. Lakini namba tisa ni kwamba ukiwa kwenye mkutano ni mwiko kutazama saa, iwe ukutani, iwe mkononi, iwe kwenye simu ama popote pale. Kwa maana kutazama saa wakati wa mkutano kwao Waarabu ni ishara ya dharau, unawadharau wale walioko kwenye mkutano. Namba 10 ni kwamba mahusiano ya kifamilia, undugu, yana nguvu sana kwa Waarabu. Ndio maana unaweza kuta nyumba moja ya Waarabu wanaishi karibia ukoo mzima, yaani bibi wa bibi yuko hapo mpaka babu wa babu na wajukuu zake. Hebu tafakari Waarabu na wafahamu wewe kwenye familia zao wanaishije, weza kujua hili. Namba 11 ni kwamba umri hauna nafasi katika kujitegemea, yaani kuwa huru na makatazo au umri au huduma za wazazi. Na hii ndio maana unaweza kukuta Mwarabu mpaka anafikisha umri wa miaka 40 lakini bado anahudumiwa na wazazi wake. Sasa namba 12 katika Je Wajua za Waarabu ni kwamba kuchukua takribani mwaka mmoja na miezi 7 kwa mtu wa kawaida kujifunza lugha ya Kiarabu na kuifahamu kwa ufasaha. Namba 13 na ya mwisho ni kwamba kinywaji kikubwa kabisa cha Waarabu ama katika nchi za Waarabu ni kahawa. Ndio maana sehemu kubwa sana ambako wauza kahawa wanapitisha ni kwa Waarabu. Okay, kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, unadhani katika fahamu kuhusu ya Waarabu ni ipi ambayo wewe unaifahamu na hapa haijatajwa? Hebu fanya kushare na sisi kwenye comment. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana katika kufanya Habari Kwanza zidi kusonga mbele. Na nikusihi sana kwa wewe ambao bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu ukisubscribe na kubonyeza kialama cha kengele utakuwa kwenye nafasi nzuri sana kupata video zetu za sasa hivi na hata nyingine nyingi sana ambazo zitakujia. Chao chao.